Bana, mambo vipi? Huko nami Hansi Aniseti, director wa kipindi cha Mahanjam, vivyo ni producer. Leo kwa mara ya kwanza tunakwenda kuonana katika kipindi cha Mahanjam, ikiwa leo tunaleta shukrani nyingi sana kwenu nyinyi watazamaji wetu ambao mmeweza kutufanya kwa muda wote tukiwa na kipindi chetu kizuri cha Mahanjam. Mmetoa sapoti kubwa sana, mmeweza kutuma SMS zenu, tumeweza kuzipitia, mmeweza kutujenga kwa kila jambo. Lakini leo na sisi ni siku ambayo tunataka tuongee na nyie. Ukiangalia hapa pembeni unaona kuna mti wa Christmas. Yaani inamaanisha kwamba tuko katika nyakati za kwenda kwenye Christmas. Wakati wenyewe ndio huu hapa. Ni nini ambacho kinachokwenda kuonekana siku hii ya leo? Leo kinachokwenda kuonekana ni kuweza kujua msanii mmoja mmoja wa Mahanjam. Master wetu leo watakuja kukaa hapa na kuweza kujieleza, na wataongea mengi na utawajua kiundani zaidi. Kama mimi ulivyonijua, naitwa Hansi Aniseti, ni director, vivyo ni producer, ni cameraman, vivyo ni editor. Nafanya vitu vingi sana. Ukipenda niite Golden Finger. Kwa hiyo mara nyingi sana napenda kutumia Golden Finger kwa sababu naamini mikono yangu ni ya dhahabu. Ninachokifanya kinakuwa bora kwako wewe. Kwa hiyo niwatakie utazamaji mwema. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Mahanjam, kipindi safi kabisa, kipindi ambacho kinakuchekesha na kukuburudisha. Leo utakwenda kumjua mmoja mmoja.
Mahanjam.
Is born child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Maisha ya Bwana. Habari yako, habari yako mtazamaji wa Star TV, Star Television, mtambo mpana. Kwa majina mimi naitwa Godwin Philbert Amanzi, almaarufu kama Mlevi Mwenye Busara. Wengine wananiita mkono wangu kulingana na kipengele ambacho nakifanya kwenye kipindi cha Mahanjam, lakini bado wengine wananiita Mzee Mpemba. Yote ni majina yangu, lakini leo ni siku nyingine tofauti kidogo. Mtazamaji, unaona leo kuna nini leo? Ya, leo bwana tumekuja tupige story. Tupige story. Siku zote umekuwa ukiangalia michezo yetu, ya, umekuwa ukifuatilia kipindi chetu cha Mahanjam, umekuwa ukiwaangalia wasanii wote wa crew nzima ya Mahanjam, unakuwa una maswali unajiuliza, unakuwa unasema hivi huyu huwa ni mzee kweli? Hivi huyu huwa analewa kweli? Hivi huyu anajitaga mkono wangu huyu, hivi huwa kweli ni ndumila kweli kweli? Lakini yale yanakuwa ni maisha ya sanaa. Sisi tunafanya vile kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia karakta zetu. Ukiangalia kwenye Mahanjam kuna karakta nyingi. Kuna karakta ya babu, kuna karakta ya mkono wangu, lakini pia kuna karakta nyingine, kuna mwingine anacheza mjomba. Kuna ziko nyingi, ziko nyingi. Kwa kila mmoja anakuwa na karakta yake kulingana na vile ambavyo tunaona ujumbe utafikaje. Lakini all in all tuko katika kufunga mwaka, tunakwenda kufunga mwaka. Mwenyezi Mungu ametubless mpaka hapa. Tumeanza wote Januari mpaka hapa, si jambo dogo, kwa sababu wengine wengi wameweza kumaliza mwendo njiani, hawajafika mpaka hapa tulipofika sisi. Kwa hiyo si jambo dogo. Hivyo sisi kama Mahanjam, kwa kukuheshimu wewe mtazamaji wetu, tukaona tuchukue huu muda kuweza kupeana pongezi pia ya kufikisha mwaka hapa na kuweza kujua tunauanzaje mwaka ujao.
Alafu tumeshaona ile picha ya Tanzania, yule alivyo yatima. Na mimi hatupishani kabisa. Mimi yani nitakupeleka wapi? Nakaa kwenye geto la oya oya washikaji.
Kupitia kipindi cha Mahanjam, kipindi chetu pendwa kabisa, Chuma cha Mkoloni, kiko peke yake. Ni kipindi ambacho hakishindani na mtu, kiko chenyewe tu na hakifanani na mtu na kina pigo zake zenyewe. Kupitia kipindi cha Mahanjam nakumbuka vitu vingi sana, vingi vingi sana, lakini kuna michezo mingi sana kwa mwaka tumeicheza, lakini moja kati ya mchezo ambayo huwa siwezi kuisahau ni mchezo wa mkono wangu, ambao mkono wangu nilicheza ni mtu ambaye nina furushi langu la machupa manini manini, alafu nikasimamisha daradara, alafu ile daradara nikataka konda apakie na lile furushi, Alafu konda aliposema hawezi kulipakia lile, mimi nikaanza kuleta kibesi. Nikamwambia sikulipi. Nikaanza kukoromea mpaka abiria na nikawapotezea muda wao bila kujua kwenye lile gari alikuwemo mwanajeshi. Sasa kitendo cha ule mwanajeshi kushuka, alinipa, nilikuwa nimempa mgongo, nikawa namwambia mimi siogopi kitu chochote, serikali yote iko hapa, mimi ndio mwanajeshi. Sasa nilipokuja kugeuka nikamkuta mwanajeshi mwenyewe yuko pale. Kwa hiyo ni mchezo ambao pia ulituchekesha wote,
Mwanajeshi. Konda, nakwambiaje usiguse ile bega, unagusa bega la mwanajeshi. Mimi natakiwa niguswe na mwanajeshi mwenzangu tu. Sasa cha kufanya,
Naomba tutambuane.
Habari yako?
Mwanajeshi mwenzangu, unatoka sijui unatoka kikosi gani?
Familia yako haijambo?
Kaa chini kwanza. Oa, naomba tutambuane kwanza.
Eh?
Umesema wewe mwanajeshi, sawa? Nashukuru sana kukutana na mwanajeshi mwenzangu.
Eh.
Sijui unatokea kikosi gani wewe?
Mimi mwanajeshi, mimi natokea kikosi cha Konde Boy. Konde Boy jeshi. Oh, Konde Boy jeshi.
Unatufanyia masiara, sio?
Eh?
Huu muda uliotupotezea hapo unaweza kutulipa wewe?
Mimi hapa mimi sio mwanajeshi.
Unaweza kutulipa wewe? Unaweza kutulipa?
Mimi.
ambao pia ulituchekesha wote, kwa sababu pia hata sisi ni wachekeshaji, lakini kuna maneno wakati mwingine tunakuwa tunaigiza, mtu anaweza akaongea neno ambalo likakufanya pia na wewe ukacheka. Kwa hiyo kushangaa tu ule mchezo wewe unauona, kumbe sisi tumeurudia hata mara 4. Kwa wakati mwingine hata director anaweza akakasirika, kuna jamani, sasa hapa muda unaenda bwana, tunashindwa pia, hata sisi ni binadamu. Kweli na enjoy sana kwenye michezo, hasa pale unapokuwa tunaujadili mchezo. Tukisha ujadili mchezo, kabla tujaucheza sisi wenyewe tunaanza kucheka, tunajua kabisa huu mchezo utaenda vizuri. Lakini pia ni pale ambapo tunamaliza, alafu unasikia director anasema huu mchezo umeenda vile tulivyotaka. Kwa hiyo hiyo ni furaha moja wapo kubwa sana, kwa sababu pia sisi tunapenda kiende kitu hewani ambacho kiko vizuri. Mimi nikiwa location, kitu ambacho kinanikwaza ni ile kwamba mmeandaa mchezo kwamba huyu atacheza kama fulani, huyu atacheza kama fulani, wewe utacheza mpaka hapa, akitoka huyu wewe utaingia, utasema hiki, utakuwa hivi, na mchezo tutaumaliza kwa design hii. Lakini sasa mnajikuta mchezo labda mpo watatu au wanne, mkianza kuflow mnaenda, unashangaa mwenzenu anaenda kule ambako siko. Yaani anaenda kuharibu idea nzima ya mchezo. Alafu ukizingatia labda muda umeenda, alafu mmechoka, inabidi sasa muendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku mkimaliza pale mnaanza kulaumiana, wewe tulisema ufanye hivi, umefanya hivi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatutoa kwenye mood wakati mwingine. Lakini all in all, director wetu yuko vizuri, hawezi kubali kitu kiende ovyo. Hata kama mmechoka, mtarudia, mtarudia mpaka kitu kiende vile ambavyo tulikuwa tumepanga. Neno langu la mwisho na neno kubwa pia la kufunga mwaka, kwanza ni washukuru watazamaji wote wa Star TV na watazamaji wote, wafuatiliaji wote wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Mahanjam, kipindi chako. Mimi kabla sijawatakia heri ya mwaka na Krismasi, niwaambie tu kwamba tumejipanga vizuri na tumewaandalia vitu vizuri kuliko mwaka huu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mdau wetu mkubwa wa Mahanjam, jiandae kukutana na vitu vikubwa na vizuri zaidi ya hivyo. Kwa sababu wakati huu mwaka tulipokuwa tukifanya hivi, upande wa pili tunaandaa vitu vya kufanya mwaka ujao. Kwa hiyo hapa sio kwamba tunamaliza mwaka tuanze kujipanga. Sisi tumeshajipanga, tunachosubiria tumalize mwaka vizuri, Mungu atujalie tuvuke, vitu vizuri vinakuja. Lakini niwatakie heri ya Krismasi na mzidi kufuatilia vipindi vyetu. Pia unaweza kufuatilia kipindi changu pia cha Busara za Mlevi, lakini pia kipindi cha Mahanjam na kipindi cha Ngano za Kiafrika, kwa sababu ni sehemu ambazo mimi nina play zote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na bila kusahau kwa wale ambao wanafuatilia Busara za Babu pia tunakutana kule, bila kusahau Star TV Fumbuka. Mungu awabariki sana. Niwaambie tu kitu kimoja kizuri katika huu msimu wa kuelekea kula Krismasi na mwaka mpya. Hakikisheni kabisa mnalala mkiwa mmeshusha chandarua kujikinga na malaria. Wewe jembea utapata malaria. Wenzako Krismasi na mwaka mpya tunakula ubwabwa, kuku, biriani, wewe unakunywa uji wa limao.
Mahanjam.